Timu bora mpaka sasa hivi ni Taifa Stars peke yake, ndio timu pekee ambayo imefuzu ikiwa na mchezo mmoja mkononi.
Taifa Stars peke yake.
Taifa Stars peke yake, hakuna timu nyingine. Kwa hiyo tuna haki ya kujivunia kwamba leo tunaenda kufuzu kwa kishindo kwenda hatua nini ya nusu fainali. Najua hawa wamejipendekeza tu kuingia meli ya Wagiriki.
Wamejipendekeza?
Yaani wamevamia meli ya kitu ambacho hakiwahusu. Hii kitu ilikuwa ya Wakenya.
Ni Wakenya kivipi tena?
Tunawataka wale sisi. Shoga yake mwali tunataka sisi huyo.
Mnawataka Wakenya? Kwa nini sasa?
Wale wana mdomo.
Ah, ni mdomo.
Sasa mdomo wao. Naomba wajishikilie baadaye.
Kwa hiyo inaonekana hata mtakachokifanya leo ni kwa sababu ya Wakenya ama?
Yaani sisi lengo letu kwanza kuchukua kombe la CHAN, tuwaonyeshe kwamba sisi tuko juu yao. Sisi hatuwezi kushindana. Unajua wewe, nikuulize swali moja tu. Ushawahi kuona mpambano labda la boxer kwamba wanakwenda kupambana mwanamke na mwanaume?
Hapana, hapana.
Kuliona? Sisi hatuwezi kushindana na Wakenya kwa sababu Wakenya ni sawasawa na mwanamke. Simeelewa mfano wake, simeelewa. Kama wanawake tu.
Wakenya.
Sisi kwenye boxing, kwenye mpira na Wakenya tofauti. Sisi tuko juu.
Nyie mpo juu kuliko wao.
Wale walichojaliwa wao kuandamana, kutukana viongozi, sio mpira.
Sio mpira.
Mpira watu waachie sisi wa Tanzania.
Mpira ni nyie.
Ndio timu pekee ambayo imefuzu kwenda hatua ya robo finali ikiwa na mchezo mmoja mkononi.
Wakiangalia pia wanajiamini, wanasema kwamba hamwezi kutoboa leo.
Sasa wewe baada ya kuangalia shughuli yako unaangalia kwetu sisi. Wao si wanacheza na Madagascar.
Wanacheza.
Kwani wasiangalie shughuli yao? Wanaona washamaliza. Sasa kitachotokea leo watakuja kujuta. Wao si wanahangaika na sisi. Baada ya kuhangaika na shughuli yao, leo ndo watakuja kujuta sasa.
Leo ndo watakuja kujuta.
So wanacheza na Madagascar.
Wanacheza na Madagascar.
Maana yake leo wataweza kupoteza. Afu watakuja kujilaumu. Wewe unanunua tiketi za mechi ya Taifa Stars na Morocco baada ya kununua mechi ya timu yako. Wewe utakuwa unajielewa kweli?
Kuja kuongeza mabenchi yajayo.
Eh?
Mashabiki wajae.
Kuongeza nini?
Mashabiki wajae.
Wajae vipi? Sasa wale wako kule, sisi tuko huku.
Bado hatujaingia uwanjani. Wanajaribu kuonesha udugu.
Wanachokifanya wao ni kama kuna mwaka mmoja ilitokeaga nini kule 2019 kama sijakosea, ilitokeaga Italia. Simenielewa. Ndio wanachokifanya nini Ufaransa kule. Ilitokeaga hivi hivi Marseille walifanywaga hivi hivi. Simenielewa. Mashabiki wamenunua tiketi kwa sababu Marseille wasipate watu wengi. Simenielewa. Kwa hiyo wao sasa walichokifanya wao, maana Marseille akaenda uwanjani na akapata matokeo, akashinda 2-1. Kwa hiyo wanachokifanya wao, kama wananunua tiketi za mechi ya Taifa Stars na Morocco, sisi tunahakikisha mashabiki wanajaza uwanja, kiingilio ni bure.
Kiingilio ni bure.
Bure tu. Wataingia tu bure tu yani.
Kwa kile wanasema kwamba nyie hamjui mpira, hii imekaje kaje?
Sasa wewe kweli unaamini sisi hatujui mpira?
Ndio maana nishangaa, ndio maana nikasema nikuulize wewe pia.
She, nimekuambia katika timu zote, makundi yote, Taifa Stars peke yake ndio imefuzu ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Sasa nani yuko bora?
Hiyo ni ubora wao.
Yaani kikosi bora ni Taifa Stars, makocha bora ni Taifa Stars, wako wote wanapatikana Hemed Morocco, Juma Mgunda, wote ndio makocha bora mpaka sasa hivi yani tunavyozungumza, na kikosi bora ni Taifa Stars mpaka sasa hivi. Wale mechi ya mwisho si ndio wameenda kufuzu? Si ndio hivyo? Lakini sisi mchezo mmoja mkononi. Na ukiona mimi nimejichora baba, nimekuja uwanjani, ujue hiyo siku mimi mechi hata ile mechi ya 4 tumecheza na Afrika ya Kati, mimi sikuja uwanjani. Tulishinda.
Hivi Mustafa, hivi
Tulishinda ile mechi na kuuliza wewe. Hatukushinda.
Ndio.
Sasa leo nimekuja robo finali. Leo Morocco kama alizoea labda kutuonea onea, hii Morocco sio akina Sharafu Hakim, hii Morocco zoofuli hali. Anakwenda kukutana na Taifa Stars ambayo ina Faisal Salimu, ina Clement Mzize, umeelewa? Ina Idi Nado, Cristiano wa Bongo, umeelewa? Si nakwambia?
Nakupata.
Ina Faisal Salum, huku chini yake kuna Mudathir Yahya, afu kuna Yusuf Kagoma mkata umeme. Ally Kamwe akasema tu anatakiwa akate. Yaani leo ni kukata tu. Ni mawasiliano, kukata. Sio kukata mawasiliano. Unajua watu watashindwa kukata mawasiliano. Simeelewa? Yaani hawatakiwi Baka na Jobu kufikiwa pale chini pale. Anatakiwa amalize shughuli huku huku juu. Ndo kazi yake. Ally Kamwe kamwambia kwamba Baka na Jobu anatakiwa relax. Simeelewa?
Kuelewa.
Amalize shughuli pale pale. Shughuli yake si unaijua Kagoma? Au hujui shughuli ya Kagoma?
Naijua.
Ukitaka kujua shughuli ya Kagoma waulize Waarabu. Na hawa ndio Waarabu wenyewe sasa. Simeelewa?
Wauliza.
Yaani hawa ni Waarabu. Ukitaka kujua shughuli ya Kagoma waulize Waarabu, na hawa ndio Waarabu wenyewe. Alafu juu yao kuna Mudathir. Simeelewa? Namba 8 hapo. Anachukua mali chini kwa bwana mdogo Yusuf Kagoma, anapeleka juu. Simeelewa? Yaani leo ni burudani. Tukitoka kwenye burudani tunakuja kwenye burudani Bongo Flava, wale wapenda muziki wale. Yaani baada ya kufurahi ndani, kutufurahisha Taifa Stars. Baada ya hapo tunakwenda kwenye Bongo Flava. Simeelewa?
Sasa Mustafa, ukiangalia Taifa Stars hii ya msimu imekuwa kama ya moto fulani. Nafikiri mmerekebisha kwa upande gani?
Yaani kwamba makocha wamefanya kazi kubwa sana. Na vile vile uongozi wote kwa ujumla.
Wameleta watu wa soka kuja kuhamasisha. Simenielewa? Watu ambao wametumika kwenda kuhamasisha watu waje uwanjani ni watu wa soka. Ally Kamwe, Ahmed Ally, simenielewa? Watu wa soka na watu wengine. Huwezi kuleta watu wa Bongo Movie kuja nini kuleta hamasa kwenye mpira. Hatuwezi kufanikiwa. Wameleta watu wa soka. Ukileta watu wa Bongo Movie waje kuhamasisha watu waje mpirani, hii sio nini, sio CD hizi. Sio maigizo haya. Huu mpira.
Kwamba hata wakati wa nyuma mlikuwa mnafanya vibaya kwa sababu walikuwa wanaitwa Bongo Movie.
Walikuwa sio watu wa soka wanaoitwa. Wameitwa watu wa soka sasa hivi timu inafanya vizuri, makocha wako vizuri, makocha wanafanya kazi yao kwa nini, kwa uhuru, kwa uweledi, si umeelewa? Yani maana yake watu ukiita watu wa mpira kila kitu kinaenda sawa. Mpira unahitaji siasa. Waite watu ambao wako na mambo ya mpira. Usiwaite watu ambao wako kwenye vitu vya mpira. Watu wa Bongo Movie wapeleke kwenye mambo ya Bongo Movie. Si umeelewa? Watu wa mpira waite wafanye mambo ya mpira. Ndio sasa hivi kinachofanyika.
Sasa mpira mhusika.
Tanzania tuna vilabu vikubwa viwili. Wako wasemaji wao, si ndio? Wakishirikiana na wengine wapo. Lakini kwenye hivi vilabu vikubwa tunaona Ally Kamwe na Ahmed Ally wanaendelea kuhamasisha, si ndio hivyo? Kwa hiyo watu wa mpira wakiwaona watu waliokuwa nje wakaona bana Ally Kamwe, Ahmed Ally na Christina Mwagala sijui nani wanahamasisha, maana yake hata wale watapata nini? Watapata wana, kumbe hata viongozi wetu wanafanya vitu kama hivi kuliko kuleta watu wa Bongo Movie. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba tunashukuru kwamba uongozi umeliona hilo. Ndio maana kinachopelekea sasa hivi Taifa Stars kufanya vizuri.
Kaka, mbona huku simuoni huku nyuma
Yeah. Huku tutageuka wala usiwe na shida.
Geuka, geuka mara moja, geuka mara moja. Sogea, sogea, sogea huko, sogea huko, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele kidogo.
Sogea mbele kidogo. Imeandikwa Mzinze mzalendo kwanza wewe.
Ehe, wakuone vizuri.
Safi kabisa.
Mzalendo kwanza.
Hapa nimekubali babu. Ndio.
Mzalendo wa maana kabisa.
Kwa hiyo bwana tuwaambie bwana, jambo la msingi bwana, tuujaze uwanja. Hii mechi ni kama mechi ya Guinea. Hii mechi ni kama mechi ya Guinea. Wale Guinea walikuwa wana striker mmoja ambaye anacheza Dortmund anaitwa Gilas. Yule Gilas hajapiga shoot on target kwenye ile mechi yao. Si umeelewa? Kwa hiyo hii mechi ni kama ya Guinea. Hii mechi ni finali kwetu sisi. Ni mara ya kwanza tunaingia robo finali, natakiwa tuingie nusu finali kwa mara ya kwanza. Hatuwezi kuingia finali bila kushikamana na hatuwezi kuingia nusu finali bila kushikamana.
Navuka.
Lazima tuwe kitu kimoja. Yaani najua sisi sasa hivi nikwambie, sasa hivi tuko kama gari ya Gongo la Mboto.
Ndio inakuwaje hiyo?
Gari ya Gongo la Mboto sina mstari wa kijani na mwekundu. Ndio kama sasa hivi Simba na Yanga sasa kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Au umesikia? Ashe. Sasa hivi ni kama gari ya Gongo la Mboto, tuko kitu kimoja, mashabiki wote wa timu zote yani.
Kaka, mimi Simba lakini niko timu ya taifa. Naipenda sana timu ya
Umeelewa? Tuko kitu hiki national team.
Timu ya Ndio maana tumefungamana,
Umeelewa? National team. Tuko kitu hiki. Kwa hiyo tusilete usimba na uyanga. Wachezaji wakikosea hakuna kuwalaumu sijui mchezaji wa timu fulani. Huo utakuwa ushamba. Timu yetu ya taifa tuisapoti ili iweze kufanya vizuri. Si umeelewa? Mambo mengine tuyaache. Ushindi wa leo ni 2+.
Hiyo imeisha.
Yaani 2 na kuendelea. Hawezi kuchomoka, si umeelewa? Nimekuambia hivi, mechi ya kwanza ya ufunguzi. Mechi ya kwanza ya ufunguzi nilikuwepo uwanjani. Si umeelewa? Mechi ya kwanza ya ufunguzi nilikuwepo uwanjani, tumeshinda. Ya pili tumeshinda, ya tatu tumeshinda. Ya nne mimi sijaja, tulishinda. Sasa leo tunashinda, tunaenda nusu finali. Tunakwambia.
Shukrani sana.
Asante sana.